Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nawakaribisha tena katika kujifunza neno kama ilivyokuwa kawaida yetu. Inapofika siku nyingine huwa tunakuja karibu kujifunza maandiko matakatifu kutoka katika kile kitabu cha Biblia. Sasa kabla hatujasonga mbele, ninaomba tuombe kwa ajili ya kujifunza neno. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba nifungulie macho ya kiroho, zibua masikio yangu ili kile ninachokwenda kukisoma na kujifunza leo, basi uweze kunifungulia siri ambazo watu wengine walishindwa kufungua. Basi Baba, ninaomba unionyeshe katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Sasa ndugu yangu, leo tunakwenda kusoma kile kitabu cha Injili Yohana 10 mstari wake wa kwanza mpaka wa 21 pale. Sasa kumbuka hii ni sehemu muhimu sana ambapo Yesu Kristo alijitambulisha kama mchungaji mwema. Sasa itakuwa ni vizuri zaidi tukasome kwanza haya maandiko yenyewe, alafu ndio tuje kuanza kuchambua. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana tujue maandiko yenyewe alafu tuje kuchambua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikasome katika jina la Yesu. Yohana 10 mstari wake wa kwanza mpaka wa 21. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akweaye pengine, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu mfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa kuwa wajua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawajui sauti ya mgeni. Amen. Tukienda mstari wa 6 unasema, misali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakumwelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu akawaambia tena, amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivu aji ila aiba na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wewe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amen. Na endelea pale mstari wa 12 unasema, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umuona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua mimi. Mstari wa 15 unasema, kama vile Baba anijuavyo, nami namjua Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha tutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Niposa Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Amen. Tukiendelea pale mstari wake wa 18 unasema, hakuna mtu aniondokaye bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nililipokea kwa Baba yangu. Kukaingia tena matengamano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno yao. Wengi wao wakisema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Wengine wakasema, maneno haya siyo ya mtu mwenye pepo. Je, pepo anaweza kuwafumbua macho vipofu? Amen. Kwa kusoma andiko hili sasa tuanze kulichambua kwa jina la Mungu. Amen. Sasa tushasoma hilo andiko au Injili ya Yohana 10 mstari wake wa kwanza mpaka wa 21. Ni ndefu kidogo, lakini najua tumeelewa. Sasa nataka tueleze maana ya hili andiko. Hili andiko maana yake ni sehemu muhimu sana ambapo Yesu Kristo alijitambulisha kama mchungaji mwema. Mfano zizi la kondoo, tukisoma ule mstari wake wa kwanza mpaka wa 6 kama tulivyosoma, anaingia zizini kwa mlango ndiye mchungaji halali. Aingiaye kwa njia nyingine ni mwizi na mnyang'anyi. Kondoo wanaijua sauti yangu, au kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao na humfuata. Nini maana yake? Waumini wa kweli wanamjua Yesu na humfuata mafundisho yake. Tukienda tena pale tunasema Yesu ni mlango. Ukisoma ule mstari wake wa 7 mpaka wa 10, nafikiri tushasoma kama mnakumbuka kule. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, yeye ndiyo njia ya wokovu. Amen. Mwizi huja kuiba, kuua na kuharibu, lakini Yesu huleta uzima tele. Ni maana gani? Hakuna wokovu nje ya Yesu. Yeye ndiye njia pekee ya kuingia kwenye uzima wa milele. Tukienda neno lingine pale, Yesu ni mchungaji mwema. Pale tunaupata katika mstari wa 11 mpaka 18. Yesu anaeleza mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya wana kondoo. Sawa. Pia mfanyakazi wa kukodi ukimbia hatari ikija. Umeona? Hatari ikija anakimbia kwa sababu yule ni mtu anamlipa mshahara. Yesu anawajua kondoo wake na wao wanamjua. Umeona? Sasa hii ina maana gani? Ni Yesu alitoa maisha yake pale msalabani kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo upendo wake ni wa kweli na wa kujitolea. Amen. Alafu tukienda pale tena kondoo wengine tunaopata katika ule mstari wa 16. Yesu anasema kondoo wengine si wa zizi hili, atawaleta pia, kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Kuna maana gani? Yaani wokovu si kwa Wayahudi tu, bali ni kwa watu wa mataifa yote duniani. Amen. Tukiangalia tena katika ule mstari wa 19 mpaka 21, hapa tunamalizia sasa ile injili yetu tuliyoisoma. Tena hapa tunaangalia mgawanyiko kati ya watu. Sasa huu mgawanyiko kati ya watu ndio tunaona katika ule mstari wa 19 mpaka 21. Kuna wengine walisema Yesu ana pepo kama mnakumbuka, na wengine walitambua maneno yake hajawahi kutoka kwa mtu mwingine yoyote au kwa mtu mwenye pepo. Maana yake Yesu huleta maamuzi. Unapaswa kuchagua kumwamini au kumkataa.
Ndio maana unaona watu wenyewe walisemezana wenyewe kwa wenyewe, huyu ana mapepo, na wengine wakasema maneno haya hayajawahi kutoka kwa pepo. Amen. Mafundisho makuu katika hii Injili hii tuliyoisoma ni kwamba Yesu ndiye njia ya kweli ya wokovu. Anaangalia au anajali watu wake binafsi. Alijitoa kwa ajili yetu na sauti yake hutambulika kwa wanaomwamini. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, naomba tubarikiwe kwa hili neno na itakuwa ni jambo la baraka zaidi. Kweli.